Na kisichoridhiki hakiliki, hivyo ndivyo Waswahili husema. Na Yanga kuelekea nusu fainali ya michuano ya shirikisho haikuwa riziki yao na wameishia kwenye hatua ya robo, huku Mamelodi wakiendelea na hatua inayofuata. Haikuwa rahisi ndani ya dakika 90, bilinge zilikuwa nyingi. Yanga walijitahidi kuzuia na kutengeneza mashambulizi ambayo haikuwa bahati yao, lakini ikawapelekea wao kwenda kwenye hatua ya upigaji wa penalti. Na wapiga penalti kwa timu ya Yanga walikuwa ni Azizi Ki, Okra pamoja na Dickson Job, huku Joseph Gwede na Ibrahim Bacca wao ndio waliokuwa wamebeba timu mkononi kwa upigaji wa penalti. Na miongoni mwao waliopata ni Okra pamoja na Joseph Gwede. Azizi Ki aliyetangulia kupiga penalti ya kwanza na kukosa, huku penalti yake ikidakwa na kipa wa Mamelodi akiwa ameilenga kabisa pale golini na kumkabidhi kipa mikononi. Haikuwa bahati kwa upande wake, na wao ndio waliobeba msalaba wa ukosaji wa penalti hapo jana. Azizi Ki, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Yote kwa yote, Yanga iliweza pia kupata kadi tatu za njano kwenye dakika 90 za mchezo. Ya kwanza ikienda kwa Lomalisa, ya pili ikienda kwa Mudathir na ya tatu ikibebwa na Dickson Job. Katika hatua zao za kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza ulinzi na kuwadhibiti Mamelodi, wakapata kadi za njano. Lakini haikuwa bahati, ila pia haikuwa rahisi kwa Mamelodi wao kupata ushindi. Naona wamepata dakika za mwisho kabisa kwenye mikwaju ya penalty. Kila la heri kwa Yanga, tuwarudi sasa nyumbani na kuendelea na ligi kuu. Endelea kufuatilia Mtebe TV. Ukitaka kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali, basi usiache kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Michezo tunaongea, michezo inapatikana hapa. Yanga wamerudi nyumbani. Penalti 3-2 zimeamua nani kwenda nusu fainali michuano ya shirikisho.